Hii kazi tunafanya iko na wahusika watatu. Mhusika moja ni county government ambayo inahusisha Department ya Agriculture, Livestock na Fisheries Development. Mhusika huyo mwingine ni WFP, ndio wameleta hizi mbegu ya kuzalisha, na mhusika mwingine ni International Potato Center. International Potato Center hao wamehusika na kuproduce sasa kuzalisha hii mbegu naona na kuhakikisha ya kwamba ni clean, ile clean material ambayo haina magonjwa yoyote. Ndio sababu sasa hawa wahusika watatu sasa wameshikana kuhakikisha ya kwamba mambo ya viazi tamu inafikia wakulima mashinani.
Tunataka ku boost productivity ya hii mmea hapa, manake vile amekueleza iko na hiyo umuhimu ya vitamin A. Pia inaleta lishe kwa nyumba, chakula, na pia ikiwa kwa wingi unaweza uza. So tunashirikiana na county government na hiyo shirika inaitwa International Potato Center, ndo ametupea mafunzo na wakatuambia mahali tutapata hii mbegu ile iko certified, haina virusi ama wadudu. So kama hii ni nasari yako ya ile tunasema rapid vine multiplication. So hapa ndo unapata mbegu yako sasa. Hii tumekuletea ni ya kukuza sasa, lakini at least uko pia na mahali kwa kupata mbegu. So tutazidi kuja nao, tutazidi kukupa mafunzo mpaka wakati wa kuvuna.
Tunafundisha vikundi na sasa niko na zaidi ya vikundi 60 na nimekuwa supported by WFP na our county government officers. Tumekuwa na hao tukitembea pamoja, na sasa kina mama wetu hawalewi, wenye walikuwa wanalewa, mtu anakunywa pombe anajichanganya. Sasa hivi kila mtu anajua nini anafanya na nini anatakikana kufanya.
Kwa majina naitwa Julia Kuyoni, mi ni mkaaji wa Leparua Community. Hapa tuko sahizi, tuko katika shamba moja ya Leparua kwa mkulima mmoja. Tuko na watu ya Wizara ya Kilimo kutoka Isiolo County, tuko na watu wa kutoka WFP. Na ni asante sana, tunashukuru kwa hao watu kwa vile wamekuwa wametusaidia sana, wametushika mkono hapa kwa hapa mpaka tukaweza kufika mahali tupo saa hizi. Wametusaidia kwa njia mbalimbali, mambo ya ukulima. Kama sio watu wa Wizara ya Kilimo ya Isiolo, labda tungekuwa tumejua kujiwekea vyakula vile tunaweza saa hizi. Wametuwezesha kuwa na seminars nyingi, wakatufunza vile tunaweza lima, vile tunaweza hifadhi chakula zetu. Kwa hivyo ni watu wametushikilia sana kwa masomo, kwa seminars na kwa mbegu. Tumekaa na wao kwa muda mrefu, hasa wakishikana na hao watu wa FWP. Hata wao wameweza kutushikilia kwa wale watu hawajiwezi, kuna pesa wanakuwa wakiwasaidia kila mwisho wa mwezi. Na tunaona katika boma nyingi saa hizi wamama wanaweza kujishikilia vizuri sana katika malezi bora. Hata kwa saa hizi tunaona wametuletea wheelbarrows, wametuletea njembe, wametuletea sasa zile mapanga, wamelete vijiko, wametusaidia kwa njia mbalimbali ndio kila mama aweze kujihudumiza wala kujisaidia katika ukulima. Kila grupu imepata vyombo vya kujisaidia wenyewe katika ukulima.
Kwa majina ni Julia Kiperus, mimi ni mkaaji wa Leparua. Nimefurahia sana kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, County Government na WFP kwa kuwa wamekuwa wakitushika mkono na kutusaidia. Tumefurahia kwa maana wametusaidia na vyombo vya kulima, wametupea mawheelbarrows, panga, stangi na majembe. Kwa hivyo sasa tunaona tukiendelea kushirikiana na hawa kwa upande wa ukulima tutakuwa tuko mbele.
Sisi kama shirika la World Food Programme na tukishirikiana na Department ya Agriculture na Livestock ya County Government ya Isiolo, tunafurahi sana kuwa hapa na tunafurahia Kuona ukulima vile mnalima, vile mmepanda. Hii hata sisi inatupee motisha, inatu encourage kuweza tukiwa kule ofisi tukiwa na watu wa county kupanga vile tutakuwa tukikuja kuwa support in terms ya distribution ya hizi NFIs ama hizi vyombo vya ukulima na pia maneno ya ile extension support na kuwafunza. So kwetu sisi tunasema ni pongezi, hongera, na tunataka muendelee hivyo hivyo.
Kwa majina naitwa Mary Kiperus. Mimi ni Shaledi Enasuju. Ni shukrani kwa sababu tangu sisi tuko kwa makikundi hatuna wheelbarrow, majembe ya kikundi, panga. Kwa hivyo kwa sisi hiyo kikundi sote jumla tunashukuru sana, tumesema asanti kwa sababu tumepata saa hii vitu ya kutumia kwa shamba. Kwa hivyo sisi sote kwa hizo makikundi nne tunashukuru sana, tunasema asanti kwa hiyo kwa hizi vitu tumepata. Asanteni.
Kwa majina ni Mary Nadite. Mimi ni mkaaji wa Manyatta Zebra, mmoja ya wamama hao wakulima. Niko na group yangu ni hii moja inaitwa Ashama Self Help Group. Tunashukuru sana. Jambo ya kwanza, tunashukuru county government wakishirikiana na WFP. Wametupea nguvu ya kutoka mahali ambayo tulikuwa katika shida ya kukosa kujiweza kujitafutia ama tulikuwa na uwezo wa kujitafutia lakini hatukuwa na vifaa. Lakini WFP wakishirikiana na county government wametusaidia, wameweza kutupa mwelekeo, kutupa mpangilio kama kwa wakati ya sasa ya kutengeneza mambo ya mashamba. Wametuletea mbegu, wametuletea ya viazi tamu, wametuletea mbegu ya mahindi na maharagwe, wametuletea dengu, kunde, na sasa hivi tunaendelea kulima. Na kwa sababu pia tulikuwa na upungufu ya vifaa vya kulima kama jembe, kama wheelbarrow, panga. Tunashukuru sana kwa sababu tunaona wametusaidia sana, wametuona, wametukumbuka kama tulio chini, kwamba tuweze kujiwezesha kujitafutia vyakula kuliko kukaa tukiomba ama tukitafuta msaada. Tunaweza saa hii tumetoka kutoka hatua tukienda kwa hatua nyingine.
Unatoatoa makwekwe, si ndio? Huwezi panda hii ikiwa ndani. Hapa ni soft tayari, nasikia ni nzuri na tayari imeinuliwa tayari vile inatakikana. Mbegu inatakikana iwe futi 1, hata ikipita futi 1.5 si kitu, lakini ile standard ni futi 1. Sawa? Unakuja unaangalia pande ya mbele, pande ile inaangalia, sawa? Hii mtaro au range mahali ya kupanda unainua futi 1 kama hii tayari ni hiyo kutoka ile level ya kawaida, sawa? Unainua futi 1 kama vile tumefanya, na hatua ya mtaro kutoka mtaro kukuja mwingine ni futi 2 au sentimita 60, si ndio? Hii sababu ulikuwa umefanya, naona iko kama mita 1, lakini inatakana futi 2. Unakuja hapa mahali tunaanzia bila kupoteza ardhi yoyote, si ndio? Unakata kamtaro yako wapi? Kamtaro kidogo, sio ndefu sana, sababu tunataka mizizi ile itamea ingie chini na viazi itakuwa hapa. Unawekelea namna gani? Na kufunika. Na kufunika. Na kufunika. Moja, ndio. Aha. Very good. Kazi yetu imeisha. Mama ni mwalimu. Si ndio? Funika vizuri, eh?
Funika hivi, angalia juu, angalia juu. Hakuna kitu.
Tumeshukuru kwa sababu ya serikali ya kaunti ya Isiolo pamoja na World Food Programme kwa sababu wametuletea hizi vitu na hatujawahi kupata siku ingine. Hata sasa tukienda hata kwa mashamba yetu tumepata majembe, sasa tutajisaidia kwa upande wa chakula.